Ndiyo, endelea kusoma, nasemaje?
Yeremia 9
Yeremia 9
mstari wa 17.
mstari ule wa 17.
Neno la Mungu nasema,
Neno la Mungu linasema,
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi, fikiriani ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili wapate kuja,
fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume
na wakishakuja mkawatume hao wanawake na kuwaita tena wengine wanawake wenye ustadi ili waje.
na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje.
Haleluya! Nimetangulia kusema nguvu ya mwanamke. Mwanamke anayo nguvu kubwa yenye kuweza kufanya mapinduzi na kuleta maendeleo ndani ya jamii. Mwanamke anayo nguvu kubwa yenye kuleta mabadiliko kwa wakati mwafaka. Haleluya! Mwanamke. Na nikatangulia kusema para popote, mahali kokote, nchi yoyote, taifa lolote, mji wowote, familia yoyote yenye kuweza kufanikiwa kwa wakati, lazima mbele yake na nyuma yake yuko mtu anayeitwa mwanamke.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Pale popote pale pana mafanikio, aliyowezesha hayo mafanikio ni mwanamke. Na nikatangulia kusema kwamba ukiona kanisa, ili kanisa likue, ili kanisa listawi, ili kanisa liongezeke, haliongezeki kwa sababu ya upako wa mchungaji, haliongezeki kwa sababu ya kuhubiri, haliongezeki kwa sababu watu ni wengi, haliongezeki kwa sababu ya unabii, haliongezeki kwa sababu ya matendo makuu, haliongezeki kwa sababu ya utanashati wa kuhani, linaongezeka kwa sababu ya ustadi wa mwanamke, linaongezeka kwa sababu ya ustadi wa mwanamke ajuaye kuomboleza, anajua kulia, anajua kwenda mbele za Bwana kwa ustadi.
Amina. Amina. Amen.
Haleluya! Ndipo kanisa linakuwa na kuongezeka.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nguvu ya mwanamke ndani ya kanisa, ili kanisa likue, ili kanisa listawi, lazima tuwe na wanawake wajua kuomboleza.
Nimechoka mimi.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuone watu wakija kwa Yesu, lazima mwanamke mmoja mwenye ustadi ajuaye kumtumikia Bwana kwa namna alivyoitwa yeye, lazima atoke nje, awaendee watu, awalete watu kwa Yesu.
Amina. Amina.
Akishawaleta watu kwa Yesu, hao wanawake watakaokuja na watumwe waende nje, wawalete wanawake wenye ustadi wajuaye kuomboleza.
Amina. Amina.
Atakapolia mbele za Bwana, mbingu inafunguka.
Amina.
Atakapolia mbele za Bwana, mafanikio yanaingia.
Amen.
Atakapolia mbele za Bwana, upako unashuka.
Amina.
Kanisa linaongezeka. Akiwepo mwanamke mwenye ustadi, mwenye kujua kuomboleza,
Amina.
Doi,
ndipo kanisa linaongezeka, ndipo kanisa linakuwa.
nimechoka.
Mm.
Upako ushuki kama hakuna mtu anayeweza kuchochea. Upako huwezi ukashuka kama hakuna mwanamke anayebeba maono ya mchungaji. Sikiliza, unajua sisi wa baba tunakuwa busy na shughuli, vijana wanakuwa busy na shughuli zao. Oh, lakini mwanamke ajuaye kuomboleza akiwemo ndani ya kanisa, akisogea madhabahuni pa Bwana.
Ile siku ulichoka.
Oh, tangu nyakati za Yesu, oh, waliosababisha
Shika basi.
mambo makuu ni mtu mmoja anayeitwa mwanamke. Huyo ndiye aliyesababisha mambo makuu tangu kuumbwa kwa Yesu.
Amina.
Hata wakati Yesu amepigiliwa msalabani, waliobaki kumfariji ni wanawake pekee,
Sishike.
Amina.
wanajua kuomboleza.
Amen.
Amina.
Kanisa la Mungu Likiwa na wamama wanawake wanaojua kuomboleza, na Biblia inasema wanawake wenye ustadi. Oh, mwanamke mwenye elimu yake Bwana, mwanamke mwenye maarifa yake, mwanamke mwenye kujua alichoitiwa ndani ya Kristo, huyo huyo
Acha vumbi.
anayo nguvu ya kubadilisha mambo yasiyowezekana yakawezekanika. Anayo nguvu yenye kusababisha mambo yakatokea yasiyoweza kutokea kwa wakati na yakatokea kwa wakati. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Esther, tunamwona mtu mmoja anaitwa Esther ambaye kabila la kwao lilikuwa limekataliwa kwenye ufalme wao. Mwanamke mwenye ustadi akaleta matokeo kwa wakati usiofaa, kwa wakati usiodhania, akaleta mabadiliko kwenye kabila la kwao, akafanya mabadiliko. Ni mwanamke. Walikuwepo wanaume, walikuwepo vijana, tena watanashati wenye kupiga mbio, walikuwepo wenye vita, waliobebea kwenye vita, wapigania haki yao, lakini hawakuweza. Alikuwepo Mordekai, lakini hakuweza. Walikuwepo ndugu zake, lakini hawakuweza. Walikuwepo vijana wenye nguvu, lakini hawakuweza. Walikuwepo mabinti wengine, lakini pia hawakuweza. Lakini mwanamke mwenye ustadi ambaye ndani yake anajua mzigo alio nao, anajua tatizo, anajua kukabiliana na tatizo, akasema niko tayari kwenda kwa ajili ya taifa langu, niko tayari kuikomboa kabila langu, niko tayari. Mwanamke mwenye ustadi hajuaye kuombolezwa. Esta akainuka juu, akaenda kwa nyumba ya mfalme, akasimama mbele ya mfalme.
Turu.
Matokeo yakatokea. Haleluya! Nguvu ya mwanamke. Oh.
Kamute do.
Bwana Yesu asifiwe.
Acha.
Nguvu ya mwanamke,
Amesinzia
nguvu ya mwanamke. Kanisa alikui kwa sababu ya wingi wa watu.
Emi.
Kanisa alikui kwa sababu ya watu wengi. Tusikilizane hapa. Kanisa alikui kwa sababu wamama ni wengi. Kanisa alikui kwa sababu